Yeyote yule anaweza kuamka akasema chochote na mazungumzo yanakwenda upande huo. Akiamka mwingine mpaka mnamaliza unasema jamani, tulitokea hivi, tulianzia wapi mpaka tukaja wapi? Yupo anayekumbuka? Ndio mwenyekiti huyo anasema hivyo. Yupo anayekumbuka hapa tulifikaje? Sasa unajua kwamba hiki kikao kuna mtu amekaa kwenye kiti pale, lakini hakuna mwenyekiti. Tutaelezana mwenyekiti maana yake nini. Kwa hiyo kuna ajenda hapa. Kwenye ajenda kuna kufungua kikao. Kama kikao kinaanza kienyeji tu, vap mnaanza tu kwamba basi sasa jamani, sasa mna kikao kinafunguliwa ili watu wote wakae tayari kwamba sasa kikao kimefunguliwa. Sasa kila mtu na hekima zake atafungua namna gani, madhumuni yatakuwa yanafanyika, yanafahamika. Kwa hiyo mwenyekiti atafungua hicho kikao na kadhalika. Kwa hiyo kuna kufunguliwa kwa kikao katika majlisi ya mila, kikao kinafunguliwa na mara nyingi kinaambatana na dua na vitu vya namna hiyo. Kikishafunguliwa kikao, kuna kuthibitisha kumbukumbu za kikao kilichopita. Sio kwamba mnakuwepo pale nyie kazi yenu ni kuzungumza kwenda mbele tu, wala mjui nyuma mlitokea wapi, kulikuwa mnakwenda tu. Ni lazima, kwa sababu hicho sio kikao cha, na hapa sasa ndio penye umuhimu. Je, kikao hiki ni cha dharura? Kama ni kikao cha dharura, hakina kusoma kumbukumbu ya kikao kilichopita, kwa sababu ni cha dharura. Cha dharura unataka kumbukumbu zitokee wapi? Hicho ndio kikao chenyewe, ndio hicho cha dharura. Lakini kama ni kikao cha kawaida ambacho ndicho kilichopo hapa, mara nyingi tuna vikao vya kawaida. Ndugu zanguni, hapa tuna maradhi makubwa sana kwenye eneo hili, na ni lazima tupate mabadiliko. Kwa kusema kweli, tujitahidi sana tupate mabadiliko. Hapa tuna tatizo hilo. Majlisi ya Amila inapokutana ni kikao cha kawaida. Kwa hiyo inatakiwa tuzungumze. Kabla hatujaanza kuzungumza, kwanza tujikumbushe kikao kilichopita tulizungumza kitu gani. Zisomwe zile minutes, kumbukumbu zisomwe. Zikishasomwa zile, kuna kitu kinachoitwa yatokanayo. Hapa mnataka kujikumbusha ya kwamba tuliwahi kuzungumza katika kikao kilichopita ya kwamba utoaji wetu ni mdogo sana katika tawi. Katibu wakati anatoa, katibu wa fedha wakati anatoa ripoti yake alionyesha ya kwamba, alitukumbusha ya kwamba tawi letu mchango wake ni 600,000, lakini huu sasa hivi ni mwezi wa 7 tangu mwaka umeanza, tukaambiwa tumetoa 100,000. Tukafanya maamuzi katika kikao kilichopita ya kwamba sasa juhudi za kuwapitia Waahmadia zizidishwe kwa Majlisi ya Amila yenyewe kugawanyika na kuwatembelea Waahmadia mmoja mmoja, akiwa mstari wa mbele katibu wa fedha, ili kupita wanakumbushwa na hii maamuzi hayo yamefanyiwa kazi namna gani yatokanayo. Kwa sababu msifanye kazi ya kufanya maamuzi tu maamuzi tu maamuzi, hapana. Kwanza angalieni maamuzi ya huko nyuma yamefanyiwa kazi. Kama yamefanyiwa kazi, kumepatikana yale tuliyoyataka, mafanikio yamepatikana. Kama hakuna mafanikio, tuna haki gani leo ya kuanza kuzungumzia mambo mengi? Kwanza tuangalie kwetu tulikotoka. Na ninasema ya kwamba hapa tuna tatizo kubwa sana, kwa sababu hatufanyi vikao inavyotakiwa. Kwa sababu tukifanya vikao vyetu kama inavyotakiwa, basi maana yake kuwa na Majlisi ya Amila, maana yake ni kwamba kila mmoja atatoa taarifa ya idara yake.
Wote wote tutamsikiliza yeye na tutachangia katika taarifa yake. Lakini pengine nitazungumza zaidi kuhusiana na yeye. Baada ya yatokanayo hapa sasa mmekushamaliza yatokanayo, ndo inakuja ajenda hasa, substantive agenda. Hii sasa ni madhumuni hasa ya kikao kile. Hii hapa tunaweza kuita ni ajenda hasa ingawa hii ni orodha, hii orodha hii yote ni ajenda, lakini hapa tunachotaka kwenye Kiingereza wanaita substantive agenda ni yale madhumuni hasa ya kikao hicho kwa siku hiyo. Mnataka orodha ya shughuli gani? Kuna shughuli gani mnataka kuifanya haswa kwa siku ile? Sasa katika Majlisi ya Amila, ajenda haswa ya kikao cha Majlisi ya Amila kwanza ni ripoti zile zote za makatibu. Na ndugu zanguni, hili ndio ambalo hatulifanyi. Laiti tungekuwa tunalifanya hilo kwa kumpa nafasi kila katibu aeleze, hali ingekuwa tofauti. Na wote ambao mtakwenda kufanya hivi mtakuta hali itakuwa tofauti. Kwa sababu katibu ni lazima awe na jambo la kueleza katika kikao kile. Katibu wa fedha lazima awe na jambo la kutueleza, atukumbushe mchango wetu, kwanza bajeti yetu ipoje, mpaka kufikia mwezi huo tumetoa kiasi gani, Ataeleza amefanya juhudi gani katika mwezi huo katika kuhakikisha ya kwamba michango inapatikana zaidi na zaidi, ataeleza katika kikao hiki. Na kila katibu atapewa muda wa kutoa ripoti yake katika kikao hiki. Kwa hiyo kama nilivyosema muda fulani ya kwamba hakuna msikilizaji katika Majlisi ya Amila, wote wana majukumu. Labda mwalikwa, labda kama mwalimu anaalikwa ndo atazungumza, labda anaweza akazungumza, pengine anaweza asizungumze, sijui, lakini kwa vyote vile kama amealikwa kuna jambo. Hakuna mtazamaji mule. Wote wana majukumu na wote watatakiwa watoe taarifa katika kikao cha Majlisi ya Amila. Sasa kitu ambacho ninachosema ni kwamba hatufanyi hivyo kwenye matawi yetu, na labda tulikuwa na udhuru ya kwamba tulikuwa hatujui. Sasa tukafanye hivyo. Majlisi ya Amila ni lazima kila katibu awe na nafasi ya kutoa taarifa. Ndivyo tunavyofanya katika Majlisi ya Amila ya kitaifa. Kila katibu ana muda bila kuingiliwa na mtu yeyote, ana muda wa kutoa taarifa ya idara yake, kila katibu, na wengine wote kuchangia, kuchambua na kufanyaje, ndio tunahama kwenda mahali pengine, na atakuwa ametueleza yatokanayo maamuzi alivyotekeleza maamuzi ya kikao kilichopita. Kabla hajatupatia taarifa, lazima tupate kwanza alivyotekeleza maamuzi ya kikao kilichopita. Sasa haiwezekani mtu awepo katika Majlisi ya Amila, kikao cha kwanza hana cha kuzungumza, kikao cha pili hana cha, si binadamu wa kawaida. Wa kawaida atajitahidi tu, atajitahidi awe na la kuzungumza. Ndivyo tulivyoona hata katika ngazi ya kitaifa. Hii ni njia ya kuwafanya watu wafanye kazi. Lakini kama mnakutana tu hakuna utaratibu, hakuna, yule ambaye ni mzungumzaji anazungumza tena akiona oh, hapa basi anakuwa wa kwanza kuzungumza zungumza hivi, ilikuwa hivi, mimi nilikwenda zangu Mikese, unajua bwana, kule nilikutana na jamaa pale wanabishana bishana juu ya khatamu nabiyina na mkutano mzima ni habari ya khatamu nabiyina wote kabisa, mpaka baadaye mnasema jamani, tulikuwa wapi? Mwenyekiti anasema tulikuwa wapi hivi? Basi na mkutano wenyewe umekwisha, basi tufanye maombi. Na jamaa anasema maombi haya yanafaa. Yanafaa kwa sababu nisingekuwa na jambo la kueleza hapa kwenye idara yangu. Wapo watu smart. Hatuendeshi vile vikao inavyotakiwa, tunawapa, alafu baadaye tunawalaumu. Bwana, mimi kuna tawi moja niambia amiri, bwana njoo unisaidie watu kukutana. Nikamwambia la haula, nikasema katibu mkuu njoo. Maajabu haya mimi nafanyaje? Rais wa tawi anasema hapa kwetu hatukutani kamwe. Kitu kinachoitwa kukutana hamna.
Sembuse michango na nini, hakuna kitu hicho. Sasa amiri, uje unisaidie tukutane. Nikamwambia la haula, hivi hapo unafanya fanyaje? Nikamuuliza mwenzangu kwamba hapo unafanya fanyaje? Tumpigwa na butwa. Wewe ni rais, unajua hata majumba ya watu na nini. Sasa akija rais, akija amiri pasi kitakuwa kioja. Watu wasema yule ndio kiongozi wenu wa taifa. Ah, lakini mbona jamaa nimemuona hapa akipita na jembe kwenda huku, yule hana habari. Anasema kwa sababu ndio yatakayotokea. Jamaa Ahmadiyya mwenzenu, mimi nimekutana naye hapa, anakwenda shamba, hana habari yule. Panafaa kwenda amiri, wewe mwenyewe kwanza hujaiweka nyumba yako barabara. Sasa pale amiri anaenda kusaidia. Nikafikiria kwamba kusaidia ndio huku kwa kuelezana kwamba jamani, kule tunapofanya vikao vyetu tuwafanye watu wawajibike. Maswala ya kukutana kutana tu kama sehemu fulani fulani ambako watu wanakutana bila ajenda bila nini, kila mtu anaweza kusema jambo lolote. Hivyo si vikao vya katika jumuiya. Kwenye jumuiya kuna shabaha. Kwenye jumuiya hakuna kupoteza muda kwenye jumuiya. Kwa hiyo vikao vyetu vifuate utaratibu ili vizae matunda. Sasa kikao ni njia mzuri sana ya kuwajibisha watu, kuwafanya watu waweze kutimiza wajibu wao. Sasa kuna hapa baadaye kuna mengineyo kwa ruhusa ya mwenyekiti. Na hapa kwenye ajenda nieleze hivi kabla sijaondoka hapa. Inawezekana kabisa mulioandaa kile kikao mkaona tu kwamba ajenda zenu ni zile zile za makatibu mbalimbali kutoa zile ripoti zao. Lakini inawezekana mjumbe mmoja ana ajenda maalum ambayo nataka kikao kile kiweze kuzungumzia juu ya swala fulani. Sasa ni juu ya mwenyekiti kwanza kuipasisha hii ajenda. Hii ajenda akishafungua kikao ipasishwe hii ajenda. Jamani, hii ndo ajenda yetu ya siku ya leo. Katibu atasoma kwanza kufungua kikao na kadhalika. Mnasemaje? Kuna kuikubali hii ajenda, kuipitisha hii ajenda. Kwa hiyo ajenda ni muhimu ikubalike na waliohudhuria, ili isije ikatokea baadaye mtu akasema mimi nina hoja kadhaa. Sasa bwana anasema jambo hili ni muhimu sana tuzungumze hivi leo. Sasa kuondoa hilo na mkutano wenu huo na utaratibu ni muhimu hapa kwenye ajenda pia watu waulizwe ya kwamba jamani, hii ajenda kwanza ilivyo, wajumbe mnakubaliana nayo au mtu analo lake la kuongeza hapa? Kama hamna, mnaendelea kwa ajenda hii. Lakini hata hivyo inawezekana wakati mnazungumza mtu likamjia jambo ambalo anataka kulieleza, lakini halihusiani pengine moja kwa moja na madhumuni ya kikao cha siku ile. Lakini ni muhimu, madamu watu mmekutana, ni muhimu ya kwamba alieleze hilo jambo. Sasa kwenye mengineyo kunatoa nafasi ya watu sasa kuanza kueleza. Sasa kama mtu ndo alikuwa ametembelea mahali fulani na alisahau wakati wa ajenda wa ripoti ya tablighi, anaweza akaeleza hapo ya kwamba bwana, mimi nilitembelea kule Mikese nikakuta watu wapo karibu kutoana macho juu ya khatamun nabiyin, na pale nikaeleza hivi na vile na hivi na hapo sasa anaweza kueleza kwenye mengineyo kwa ruksa ya mwenyekiti. Kwa hiyo na ndio maana imewekwa kwa ruksa ya mwenyekiti, kwa sababu kama mwenyekiti hapa hawi makini, ndio yale tuliyosema ya kwamba mnaweza kuanzia kwenye michango mkaishia kwenye ndoa. Mkutano unakwenda hovyo hovyo tu, watu wanaopeleka huku wanaopeleka kule wanaopeleka huku wanaopeleka, ukiona mwenyekiti sasa hivi wala hajui mashariki wala magharibi. Jamani, kikao kuna jambo jingine hapa jamani, mwenyekiti tunauweka muda tu hapa tufunge kikao. Nasema na kweli maana hata sasa hivi siwaelewi. Ambia basi ndo hapo hapo tumalizie hapo hapo. Haya, maombi. Sasa hivyo vitu vitakuwa havifai kabisa. Kwa hiyo kuna ajenda, nilikuwa naelezea juu ya ajenda. Kuna jambo jingine ambalo ni muhimu katika mkutano, wahudhuriaji. Kwa sababu mkutano hauitwi mkutano bila watu kuhudhuria.
Hauwezi kukaitwa mkutano bila watu kuhudhuria. Kwa hiyo kama watu wamehudhuria, ndio mkutano uliohudhuriwa na watu. Sasa wale wahudhuriaji wapo wa aina nyingi, angalau wapo watu wa aina tatu. Ni muhimu kuwa na elimu na vitu hivi, ni muhimu.